Mkoa wa Manyara ni miongoni mwa mikoa iliyoko kaskazini mwa Tanzania. Baadhi ya makabila yaliyoko katika mkoa wa Manyara ni Wairaki, Wabarbaig, Wambugwe, Wamasai na Wahadzabe. Makabila haya bado yanaendekeza mila mbalimbali ambazo zina manufaa kwa jamii. Baadhi ya mila hizo ni kama vile mavazi yanayotambulisha kabila au ukoo, michezo yenye lengo la kudumisha upendo, amani na kuwafundisha vijana wasijiingize kwenye vitendo viovu kama vile matumizi ya madawa ya kulevya. Gwarutu ni ukoo wa kabila la Kiiraki ambao kila mwaka umekuwa ukifanya tathmini ya jinsi maadili mema yalivyozingatiwa ndani ya ukoo. Katika tathmini hiyo, vijana ambao wanaonekana kukiuka maadili hupewa adhabu mbalimbali ikiwemo kulipishwa faini. Hapa ni tukio la mkutano wa kuadhibu vijana walioonekana kwenda kinyume na maadili ndani ya ukoo.
Tunawatoa tu hawa kama mfano kwamba hawa watu watano ni uzao wa huyu mama. Huyu mama ni mjasiriamali, amefanya kazi kwa mikono yake, leo ana ng'ombe wasiopungua 100, lakini pia ana maeneo ya kulima shamba zaidi hata ekari 100. Sasa hawa vijana tumepata kuwasikia kwamba wanagombana, wanataka kugombania maeneo.
Vijana waliomkosea mzazi wao wanaamrishwa kila mmoja kusema makosa yake, ikiwa ni utaratibu wa mkutano.
Mzazi alikuwa mgonjwa, sijaenda kumtembelea hospitalini. Nina makosa ila nimekiri makosa yangu mbele ya ukoo na mbele ya baba kwamba sintarudia, nimenawa mikono yangu.
Adhabu zangu ni kama pombe. Pombe ilikuwa mtu aliyotengwa, hajaniambiwa kwamba huyu ametengwa na huko sisi ndio anaendaga pale, ndio wanasema lazima wewe umeingia nyumba hiyo, alafu nikaikubali.
Mimi ni mzee Andrea Gay Gwartu na miaka 65. Huyu mzee Gabriel Dage mimi namdharau kwa sababu tangia mimi ni saliwe na kuoa hatukushirikishwa katika maisha nyumbani kwetu. Huyu jamaa anakuja kama kutunyanyasa, ndio sababu ninamdharau. Kosa langu ni ndogo na mheshimiwa, mimi si Gabriel Ndege ndio ninamdharau kwa sababu baba yangu alikufa 94 hakunishiriki mpaka leo. Naona baada ya mwaka juzi ndio alikuja kutufuruga furuga, ndio amani ikapotea. Ndio sababu nilimdharau. Kosa langu limeisha. Mimi tosha.
Wakosaji hawa wanaamriwa kumuomba mama yao radhi.
Ongea kwa Kiswahili.
Mama nisamehe. Mama nisamehe.
Aito nguo kurta. Ay ay ay. Ehe.
Mama nisamehe.
Mama naomba nisamehe.
Mama naomba nisamehe.
Huyu wa mwisho ndio alikuwa ameshikamana na mama yake kumsaidia kumpa company, kwamba tatizo lilikuwa ni kwamba sehemu hawa wanatapanya ile mali na nini, lakini huyu ndio alikuwa anasaidia mama kwamba tuchukue hatua hii, twende kwa wazee, tusigombane wala tusiende kwenye sheria. Kwa hiyo huyu alikuwa msuluhishi.
Nilikuwa nasuluhisha, nilikuwa nakataa kwamba tusigombane kuhusu ardhi wala tusigombane kuhusu ng'ombe.
Ilikuwaje?
Niliita vikao vya ukoo zaidi ya mara 5, ikawa hatufikii mwafaka.
Ng'ombe, asali ni faini ambazo wamepigwa wakosaji hawa wa maadili katika ukoo.
Na lengo letu kubwa ni kuwakuza hao vijana ili washike maadili mema, na vile vile ni kuandaa utaratibu wa maisha ili waweze kuishi katika misingi ambayo ni imara katika ukoo. Na kama mtu akitelekeza maadili yale, yeye mwenyewe anakiri hapa, asipokiri anajitenga na sisi yeye mwenyewe, yani anatukataa, basi tunamruhusu akae nyumbani, siku akitukumbuka aje tunampokea.
Lakini pia tumeona kwamba safari nyingine tukikutana, basi angalau tuwe tuna zile ajenda nzito nzito, yale mambo yanayoshindikana. Na kwa bahati nzuri kamati imeona kwamba tushikamane na serikali ili yale mambo mengine mazito kama ya watu kutelekeza familia zao, kama watu wanalewa asubuhi, kama yale mambo mengine ambayo tumeyashughulikia Hayo tushikamane na serikali. Watu wakorofi kabisa kabisa ambao wanakataa jambo la wazi na lina ushahidi, kwa mfano mtu anatukana mzazi wake, matusi ni kosa la jinai. Kwa hiyo tumeona kama ukoo kwamba watu wa aina hii tutawapeleka mahakamani na kuwashtaki kisheria kabisa, kwa sababu wanavunja sheria za nchi licha ya kwamba wanaukosea ukoo. Kwa hiyo kamati ya maoni inasema imetoa maoni yake kwamba tuwe tuna ushirikiano na serikali.
Zoezi la adhabu kwa waliokiuka maadili kwa ukoo wa Gwaltu halikuwagusa wanawake katika kipindi hiki, japo nao wanalaani vitendo hivyo.
Kikao hiki ni nzuri, inaleta maadili mazuri kwa vijana, kwa wale ambao wazururaji wanaokunywa pombe asubuhi, wengine wamesahau wana hata makwao, vijana wananyoa fanki, wasichana wanavaa mavazi ambaye si halali. Kwa hiyo tunashukuru sana hawa wazee, nasi tunasema huu mtindo uendelee vizuri sana.
Nawaeleza mabinti kwamba wawe wanaheshimu wazazi na kuwasikiliza pia, na tabia zao ziwe njema pia, na mavazi yao wanayovaa yawe ya heshima. Ndio ninavyowaambia.
Nawaeleza vijana wenzangu na baba, tunawashukuru baba zetu sababu wanatukanya, na tunawapongeza serikali kwa kushikamana na wazazi wetu. Nawapongeza sana. Hivyo basi vijana pamoja na wengine, ukionywa ukubali, na baba akikwambia njoo uitike, ukiambiwa usifanye hivyo na usifanye kabisa.
Bwana, mimi kwa majina naitwa Daniel Gwaltu. Hawa wazee wanafundisha sana vijana. Mimi nilikuwa mlevi sana, lakini walinipiga faini. Baada ya kunipiga faini nikanyooka na pombe nimeacha. Na sasa hivi mimi naye ndio niko katikati ya wazee, natoa adhabu na nawafainisha walevi. Ni kweli na uchungu nao sana sana, sababu mtu anapolewa naona sio maadili yale. Haya, anapopigwa faini naona ndio maadili.
Nashukuru kikao hiki kimesaidia baadhi ya wanakoo, pia tumefahamiana, tulikuwa tujuani. Kwa hiyo nashukuru pia imetujenga pia na sisi vijana kujifunza baadhi ya maadili ambayo tulikuwa hatujajui. Kuna baadhi ya vijana ambao walikuwa wamepotoka, lakini sasa hivi wamerudi kwenye laini. Kwa hiyo nashukuru wazee wamefanya kazi.
Faini za ng'ombe zilizotolewa na wahalifu wa maadili zinauzwa na pesa zinazopatikana zinatumika kwenye shughuli za ukoo huo. Asali inaliwa pale pale.
Hii ndo tunakula nguvu za vijana ambaye hawataki kazi. Leo Mungu awabariki. Unajua Mungu, unajua Mungu ni kubwa kweli. Hao nini? Hao ni walikuwa nini wanafuta bangi. Leo umekubali faini na mchungaji nini amewaombea. Ndio hii asali tamu. Wasema ni nchi ya asali na asali na maziwa.
Hii asali ni tamu sana. Na tunawaambia vijana waliofainishwa wasirudie kosa.
Huyu naye kula naye ni ndugu yangu. Maana yake angeendelea vile alivyo, nisingekula chakula chake, siruhusiwi, kwa sababu tutakuwa tuna huko kuliko alikokuwa naenda tunamtenga. Akitengwa, akipata tatizo lolote, awe anaumwa, siendi. Zaidi ya kuumwa, akifa ndo kabisa, sihudhurii hata msiba wake.
Kabla ya kuanza mkutano huu wa kutoa adhabu kwa wakiukaji wa maadili, vitendo vya ushirikina vilifanyika, lengo ikiwa ni kukwamisha mkutano huo.
Wao nia yao ni kuja kuvuruga kikao kwa maana ya kutuletea mambo yale ya kishirikina, na kwa imani ile ingeliweza kuvuruga. Lakini bahati nzuri hapa tuna wachungaji. Mimi mwenyewe nayeongea ni mzee wa kanisa, lakini tuna wachungaji yule aliyoko mwenye kofia kusimama mnani, na ndio watakayetufungia kikao hiki. Tumealika hao watu. Kwa hiyo nataka nimwombe tu yule aliyeokota ile chombo ambacho imetelekezwa pale kwa sababu ya maombi ya Wakristo hapa, hebu alete tu pia ipigwe picha. Hatukumkuta mwenyewe ni nani. Lakini tungemkuta mwenyewe pia tungempiga picha ili mnani. Kwa hiyo labda ile chombo iletwe kama iko hapa.
Hivi ni vifaa vinavyotumika katika mamlaka ya giza. Na sasa tunamshukuru Mungu amefunua yale yaliyokuwa yanafanyika katika giza kwa kupinga mambo ya maendeleo ya jamii. Na sasa tunaangamiza kwa damu ya Yesu Kristo vifaa hivi viweze kushindwa kufanya kazi iliyokusudiwa na kuzimu. Na amuru mamlaka iliyoazimiwa na kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wetu na Baba yetu, ukuu wako na uweza wako umeonekana. Waliokusudia kuvuruga amani ya jamii na ya ukoo wetu wa Gwaltu, tunashukuru umesikia maombi yetu tangu siku ya kwanza tulipofungua kwa maombi siku ya Jumatatu. Tunashukuru mambo haya yalipofunuliwa na uwepo wako umeonekana na ukuu wako umeonekana. Tunaunguza kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti vifaa hivi vyote vilivyokusudiwa kuharibu amani na usalama wa afya za binadamu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, na viangamiza kwa damu ya Yesu, nateketeza kwa damu ya Yesu katika jina la Kristo Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Hebu fungua. Fungua tu moja moja, sio utaona moja moja. Bomba kusaidia.
Moja, moja.
Wengine ndio mara ya kwanza leo.
Unaona unga, kuna unga humu ndani.
Kwenye aha.
Kila mara vikao hivi vya jamii haswa vya ukoo wetu wa Gwaltu vilikuwepo tangu miaka ya zamani. Nikiwa mtoto nilikuwa navisikia wazee wakikaa wakipatanisha familia iliyogombana, lakini wakati fulani pia wanawaonya vijana wanaokosea wazazi wao, na vikao hivi vimekuwa endelevu, na hawa wazee tumeendelea kuwashauri sisi wa kanisa kwamba tuviboreshe vikao hivi sasa, viwe na maandishi vya kumbukumbu, na hawa kila waliotubu wasainishwe, waliopatanishwa wasainishwe, ili yale mapatano yaweze kuleta amani katika ukoo. Kwa hiyo na safari hii kikao hiki kimepanuliwa kidogo, vimekuwa vya wilaya tatu, Mbulu, Babati na Hanang', na wametokea kwa kweli katika maeneo haya yote ya wilaya hizi, na kikao kimekuwa cha baraka. Kwa mfano mwandishi yule mama yetu aliyoonyesha pale na vijana wake, hao vijana ni wazee wengine wakubwa kuliko mimi, lakini bibi mkongwe yule anaendelea kumnyanyasa na kumnyima amani. Tunamshukuru bibi yule kwa imani yake imemsaidia pia, na kila mara bibi yule ametafuta msaada katika ukoo,